Karibu katika sehemu hapa ya 7 ya simulizi yetu usiku wa saa 9, saa 9 usiku Impindisero. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia hapo, najua Ndalfu ya kutaka kuacha kushuhudia kitu ambacho ingeweza kumkuta Jenerali huyo. Unakumbuka ni pale alipokuwa ameenda kumfuata yule binti wa kuita Anvili. Alisogea mpaka sehemu ambayo alikuwa anaweza kuwaona vizuri kabisa na kujificha asionekane. Mimi na wewe pamoja na bwana mtaalamu Darfur na watu wengine tulikuwa tuko sehemu tumetulia tu kutaka kutazama nini ambacho kitamkuta yule jenerali. Kilichomkuta na kuletea hapa katika sehemu ya 7. George Daktari ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli, mimi director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu ya 7. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Tunaendelea kama ifuatavyo. Watu wanasema kwamba ni hatari, lakini nashangaa eti umejua na kufuatilia kabisa na umeanza kunikimbia. Hiyo hatari wanayosema wao iko wapi labda? Komando Ngosha aliuliza huko akiwa anasogea alipokuwa amesema Anvili. Anvili hakugeuka, kaendelea tu kutazama magari yalikokuwa yanapita tu barabarani. Komando Ngosha akamshika bega Anvili kibabe sana. Anvili aliutazama mkono wa Ngosha kisha akamtazama usoni. Aliutoa taratibu sana na Ngosha hakukataa hata. Ingelikuwa zamani ningesha kuwa siku nyingi sana. Bahati mbaya sana sasa hivi yani naishi na mtu ambaye kila siku ananisisitizia kutokuua watu, hivyo najitahidi sana kukwepa kufanya mauaji yasiyokuwa lazima. Anvili aliongea kisha pumzi ndefu sana. Ngosha akamtazama Anvili kisha akaacha tabasamu. Unavyoongea unaonekana kwamba unajiamini sana. Hivi ulishawahi kupigwa na Msukuma au Mkuria wewe? Ngosha akauliza swali ambalo limfanya Anvili pia tabasamu, na sasa alimgeukia wakawa wanatazamana. Raia waliokuwa wanapita waliwaona watu wao wakati huo wa mwanzo wa maongezi yao. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafuatilia watu hao alikuwa ni Frank Nankadi, ambaye alikuwa yupo ndani ya taksi moja hivi upande wa pili wa barabara. Alikuwa amefika hapo baada ya kumfuatilia Dalful. Dalful alikutana na Anvili, aliona, na baada ya Anvili kuondoka pale kwenye kile kibanda cha juisi hakumwacha pia. Alikuwa ndani ya gari hilo akitaka kuona Anvili kama atafanya kitu ambacho amekuwa akisikia tu kwenye midomo ya Rais James Hokom. Na kuuliza tena, umewahi kupigwa na Msukuma wewe? Komando Ngosha aliuliza kwa akitoa bastola yake na kuikoki vizuri kisha akairudisha kiunoni. Anvili alimwangalia tena kisha akatabasamu. Nimewahi kupigwa. Nilipigwa mpaka nilikuwa nahisi kabisa kwamba naenda kufa sekunde chache mbele. Nilipigwa mpaka nikawa nikivuta pumzi na mshukuru Mungu kwa kuniongeza sekunde moja mbele. Baada ya yale majeraha ya kupigwa na kupona, mwalimu wangu aliniambia kwamba sasa hakuna mtu hata mmoja ambaye ulimi wake unaweza kuongea maneno ya Kiswahili anaweza kunipiga. Aliniambia kwamba hakuna, na hata kuja kutokea isipokuwa kwenye mifupa yangu mimi. Mazoezi niliyokuwa nimeyafanya mimi sikufanya kwa ajili yangu, ni mpaka kwa mwanangu na wajukuu huko watakuja kuwa ni watu hatari kama mimi. Anvili alimpa jibu Komando Ngosha ambaye alibana mdomo ili asicheke kwa sauti, lakini mwisho aliachia kicheko. Unaweza ukacheka sana ila ukweli ndio huo. Yaani kama unaona kwamba ulimi wako una uwezo wa kutamka maneno ya Kiswahili kwa usahihi kabisa na wewe sio ambaye uliyenipiga kule Japani, basi naomba tu usijaribu kupigana na mimi, nitakuharibu. Unanichekesha sana. Aliyekupiga anaitwa nani? Anaitwa Otakama, ni Mtanzania pia. Ye pekee ndiye hatari kuliko mimi. Nyi wengine wote hapa hakuna, hapana, hakuna kabisa. Sawa sawa. Basi kama ulisikia hilo jina la Otakama sehemu, au uliwahi kupigana na mimi kwa Japan, au haukumbuki sura yangu, basi nataka nikwambie mimi ndo Otakama mwenyewe. Ila unaweza kuniita Ota tu. Mpaka hapo najua utakuwa umejua mimi ni nani. Komando Ngosha aliongea maneno hayo kwa kujiamini, lakini Anvili hakuonesha hata kutishwa na maneno hayo. Alipiga goti, akafunga viatu vyake vizuri, kisha akasimama na kutabasamu tena. Safari akamsogelea mpaka karibu kabisa. Ngosha alikaza sura, ghafla Anvili aliangua kicheko. Unacheka mbele yangu? Ni namna gani hauko serious eti? Ngosha akatoa bastola yake na kupiga risasi mbili hewani. Watu waliokuwa nje ya maduka na wengine waliokuwa wanajaribu kukatiza maeneo hayo walikimbia na kusimama mbali kabisa. Anvili aliacha kucheka, akakunja shati lake na kusogea tena mpaka karibu na Ngosha. Wewe ndio Ota unasema eh? Ndio, mimi ni Ota kama Ozu. Pole sana. Mpaka hapo wewe sio mpambanaji na haujui chochote kuhusu mapambano. Kwenye sheria za mapambano za watu wenye uwezo mkubwa, mtu anapodanganya waga anashushwa chini.
Watu wanaodanganya ni watu dhaifu sana. Wapambanaji wa ngazi za juu kabisa uwaga hawadanganyi. Ukidanganya wakagundua, wanakutoa kwenye hiyo ngazi, kwa sababu wewe bado una mifupa laini sana, una moyo laini na unaogopa kufa kuliko kusema ukweli. Ngosha aliyesikia maneno hayo, kwake alikuwa ni dhihaka sana. Alikuwa anajiamini na alikuwa anakubalika sana kutokana na kazi ambazo aliwahi kuzifanya huko nyuma na kujizolea sifa nyingi sana jeshini. Ota kama Ozu ni mwanamke, wewe ni mwanaume, alafu nasema wewe ni Ota. Swali hili likamshtua sana Ngosha ambaye aliwahi kusikia kuhusu mtu huyu wala hakuwa yeye. Ni watu wachache sana walijua kuhusu jinsia ya mtu aliyeitwa Ota. Huyu hapa alikuwa ni Msukuma aliyepikwa akaiva kabisa huko nchini Japan. Zilikuwepo tetesi kwamba huyu mtu sio wa kawaida, kwani ilisemekana kwamba hazeeki. Zilikuwa ni tetesi ambazo hazikuwahi kabisa kuthibitishwa na mtu yoyote, ila ilisemekana kwamba hivyo Ota alikuwa hazeeki. Naomba uende kamwambia aliyekutuma uje kwangu kuwa yule mwanamke nimemshindwa. Waambie na wenzako kwamba yule mtu hataki vita na watu wasiokuwa na hatia. Nikutakia usiku mwema. Amvri alitaka kupiga hatua moja mbele. Alikutana na ngumi kali ya uso. Akafumba macho na kurudi nyuma hatua mbili nyingine. Alitaka kutua, alikinga mikono yote miwili kuzuia shambulio hilo la ngumi hiyo iliyotua kwenye mikono. Hakutikisika. Una jambo moja tu la kuniambia. Mimi sitaki kuua. Niambie ni wapi alipo Hashimu Sindano. Pia ukitoka hapa beba watu wako wote mtoroke hapa Tanzania kabla sijawamaliza wote. Usisubutu kabisa kupigana na mimi. Mimi sio mtu wa kupigana na mtu anavaa chupi hata siku moja. Ngosha alivuta sweta ambalo alikuwa amevaa kisha akajitunisha misuli yake. Raia walishangaa sana kutazama mchezo huo, kila mmoja alitamani kuona nini cha zaidi, hasa baada ya kuona kwamba namna Anvili alivyokizuia kisu cha jamaa. Nakupa dakika moja, kama utaondoka mbele ya macho yangu basi hautatembea kwenye maisha yako. Dakika hakumaliza kuongea, Ngosha alikuja kwa kasi akaruka hewani na kuzunguka teke zito likapanguliwa kwa nguvu. Alizunguka kwa ustadi mkubwa sana akatua kwa mikono yake. Hapo hapo alipeleka teke lenye uzani mkubwa. Anvili alilikwepa likatua begani mwake. Uzito wa teke hilo likamfanya Anvili mpaka akapiga goti. Alitaka kuzunguka na mguu huo wa kulia, lakini mtu huyo alikataa kabisa, akakaza tumbo na kujaza nguvu kwenye mguu wake wa kushoto. Alimpiga teke la nguvu tumboni. Anvili alirushwa mita 10 kutoka hapo. Anvili alizunguka kama taili kisha akasimama. Ngosha alikuwa ameshamfikia, alipeleka ngumi nzito ikatua sawa sawa kwenye shavu la Anvili. Hakutikisika hata kidogo. Alipeleka nyingine ya nguvu zote lakini hakutikisika hata kidogo. Akarudi nyuma. Anvili alianza kumfuata taratibu taratibu. Ulianza kupigwa mkono mmoja wa maana. Ngosha alikuwa anaachiwa, anapiga kabisa bila kuzuiwa, lakini wapi, Anvili alikuwa harudi nyuma. Dakika 10 za kutupiana vitasa zilikatika. Ngosha alikuwa ameshika magoti yake, sura inamuuma na alikuwa anahisi anaanza kuvimba kwa ngumi kadhaa alizokutana nazo kutoka kwa Anvili. Anvili alikuwa ameshika kiuno, anamsubiri tu mtu huyo anyanyuke waendelee. Nakupa nafasi ya mwisho, una dakika moja tu, la sivyo hautatembea tena maisha yako yote. Ngosha aliposikia maneno hayo, alinyanyuka akajinyosha kweli, aisee, mifupa ikaitika. Alikunja ngumi na kukaza uso. Anvili alicheka kwa sauti kubwa sana na kuwashangaza watu ambao walikuwa wanashuhudia mpambano huo pembezoni mwa barabara. Najisikia vibaya moyoni, umechagua kutotembea tena kwenye maisha yako. Anvili aliongea kimoyomoyo, kisha alifumba macho, akavuta pumzi ndefu na kuitoa. Alikaa kwenye staili ambayo kama ndege tai anataka kupaa hivi. Ngosha alikuja kwa kasi akaleta zile mbili tatu za uhakika, lakini aisee zote Anvili alizikataa na mkono mmoja mzito ukatua kwenye mbavu ngumu za Ngosha. Ulisikika mvunjiko tu mbavu hizo imara, sio zile changa. Anvili alikuwa ni kama amepiga na nondo nzito, ila ulikuwa ni mkono wake tu. Ngosha alipata maumivu makali sana, akajishika ubavuni na kurudi nyuma. Alikuwa anashindwa hata kuhema. Anvili Alikaza mkono na kumchimbua ngumi moja nzito mpaka akanyanyua usogo wake ulikutana na kichwa kizito bwana we. Kisha mateke mawili mazito ya kifua alitupwa kama mfuko wa taka unavyotupwa na abiria akiwa yuko kwenye basi. Ngosha alihisi maumivu makali sana ambayo hakuwahi kabisa kuyahisi kwenye maisha yake. Alifumba macho damu zisimlukie. Mateke mawili alimvusha barabara mpaka upande wa pili wa barabara. Anvil alimfuata mtu huyo, aliutazama mguu wa kushoto, akanyanyua kimo fulani hivi akiwa ameushikilia. Alikumbuka namna alivyokuwa anavunja mianzi na miti mingine mikubwa, na miguu ya mfupa wa binadamu kwake ilikuwa ni kitu laini sana. No, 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 usifanye hivyo. Ngosha alijitetea sana huku akimgusa begani Anvil. Alipoona asikilizwi, alijipapasa mfukoni na kiunoni mwake bastola yake haikuwepo kiunoni hapo. Go! Sauti ya mfupa kuvunjwa kwa nguvu kama mtu ambaye alikuwa amekanyagwa na treni ilisikika baada ya Anvil kutua mkono wake mzito kwenye mguu wa kushoto wa Ngosha. Ngosha jicho lilimtoka kuona mfupa ukiwa umechomoza kwenye ngozi. Maumivu makali sana aliyapata. Ghafla Anvil akanyanyua mguu wake mwingine. Ngosha alianza kuomba msamaha na kumwambia kwamba Anvil yeye hastahili adhabu hiyo. No, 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 no. Ngosha bwana alipiga kelele kama mtoto mdogo, miguu yote miwili ilikuwa imevunjwa kama mtu aliyekanyagwa na treni. Ngosha alitamani kugaragara lakini alishindwa kabisa. Kwa upande mmoja ambavyo hakuwa nazo, Anvil alimkamata kichwa mtu huyo. Please nisamee, safari hii tu nina familia na nina familia kubwa sana, naomba tu nisamee. Yaani safari hii tu nina familia mama. Ngosha aliongea kwa sauti ambayo ilimtia machungu sana Anvil, ambaye aligeuza shingo yake kwa kuitengua. Hakutaka kumvunja. Alimkamata mkono mmoja akavunja pia, kisha alimtazama Ngosha ambaye hakuwa na la kufanya kwa sasa. Kama asingelikuwa ni komando kama ameshapoteza fahamu kwa maumivu ambayo yalikuwa katika mwili wake. Nilikwambia mifupa yako bado ni laini. Na unaogopa kifo kuliko kusema ukweli. Tutakapokutana wakati mwingine, jitahidi sana kutumia akili kuliko mdomo. Jitahidi sana utumie kichwa kuendesha mwili wako, usitumie kichwa kama kifuniko cha shingo. Mdomo huwa ndio chanzo cha matatizo yote kwa binadamu asiyekuwa na nguvu, ila anabishana na wenye nguvu. Ngosha alisikia vizuri maneno ya binti huyo ambaye alimtaabisha. Gari lilifika hapo kwa kasi na hapo hapo Anvil akaingia kwenye gari hiyo na kuondoka. Muda ulikuwa bado sana. Kwa kifupi ni kwamba Sinza kwa majileo ya saa 4 kasoro ndo ilikuwa kuna kucha, yani mapema sana. Anvil alikuwa ameshafanya tukio la kutisha. Watu walioshuhudia tukio hilo walikuwa ni wengi sana, japo walikuwa wamesimama mbali kutokana na risasi alizokuwa amefyatua Ngosha. Baada ya gari kuja kumchukua Anvil kuondoka kwa kasi, raia walisogea taratibu sana. Ngosha alikuwa amelala kwenye tope la mchanganyiko na vumbi na damu yake mwenyewe. Hakuwa na uwezo wa kusimama, macho pekee ndo alikuwa yamebaki kuwa wazi. Moyoni alikuwa na majuto yaliyopitiliza. Alikumbuka namna alivyokuwa amekataa kusikiliza sauti ya Talfu pale kwenye kile kibanda cha juisi. Alikumbuka maneno ya Anvil kabla hajachoma bastola yake na kuipiga risasi juu kutawanya watu, akidhani kwamba anatawanya watu ili ampige mara moja binti huyo, kumbe alikuwa anakimbiza mashahidi na watu wanaomtetea wakati akivunjwa mifupa. Kwa namna ule mmoja tu anapigana vile, sasa wakiwa wote 8 inakuwaje? Natakiwa kuongeza watu na tunahitaji zaidi mwezi mzima ili tu kuweza kupambana naye, la sivyo tutafia kwenye ardhi ya watu. Hawa watu ni wa kuheshimu. Frank Nkadi alijisemea kimoyomoyo tu, akaingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo. Leo kwa mara ya kwanza kabisa alimshuhudia Anvil akipigana na komando huyo. Alimpigia rais simu na kumpa taarifa kilichomtokea komando Ngosha. Rais hakushangaa hata kidogo, alimjua vizuri Anvil. Akamwita Frank Nkadi, wakakutana sehemu kwa ajili ya maongezi mafupi. Baada ya Frank kumsimulia alichokuwa amekiona na kumtumia video, rais alinamisha kichwa chini kuonesha kichwa chake kimezidiwa na mawazo. Hivi ile mtu hakika yuko wapi? Frank Nkadi alimuuliza rais ambaye bado alikuwa amezama kwenye mawazo mazito sana baada ya kuona picha ya komando Ngosha akiwa yuko chini amelala atamaniki. Yule nasikia kwamba yuko nchini Canada, lakini sina uhakika kwa sababu alivyoondoka sikuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua wapi walipo. Hana mtoto au mchumba hivi? Hana. Kwa nini naulizia hivyo? Watu wanaokuwa na nguvu namna ile waga hawana udhaifu kwenye miili yao.
Ila udhaifu wao wagu unakuwa kwa watu wanaowapenda. Unasema kweli? Ya, ndivyo alivyo. Na ukitaka kumpunguza nguvu mtu kama yule, unatakiwa kumuondoa kwanza mtu anayempenda sana. Atakumbwa na mawazo na baada ya hapo uwezo wake utashuka tu siku hadi siku. Wazo zuri sana ise. Kuna mwanaume anampenda sana, nadhani kwamba tumtumie huyo. Kama kuna mwanaume anampenda, basi tusubirie mpaka mwakani, nadhani kwamba atakuwa na ujauzito. Si anataka sana kujitenga akaishi maisha yake? Ndio. Ndio, hapo umewaza mbali sana. Na vipi kuhusu nyie sasa? Sisi tutaenda, ila tutarudi muda sahihi kabisa. Ila muda wote huo tutaendelea tu kuweza kumfuatilia mtu huyo. Hatua kwa hatua. Sawa. Ila naomba msiondoke kwanza mpaka hili wimbi lipite. Kuna mambo yanaweza kabisa yakatokea hapa nikashindwa pa kutokea eti. Sawa. Mazungumzo yao yaliishia hapo, rais akarudi Ikulu kiunyonge sana. Anvil alikuwa anazidi tu kutisha zaidi na zaidi. Kwa hakika alitamani sana siku zingerudi nyuma, angeanza upya. Jambo la kuelewana na hao watu tulikuwa ni la muhimu sana. Bado anajutia kumshirikisha makamu wa rais ambaye alienda kuishia kuharibu kila kitu, na hata imekuwa ni vita rasmi sasa. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele kwa mheshimiwa rais ilikuwa ni kama siku. Alitamani atokee mtu mwenye nguvu amue Anvil moyo wake utulie. Alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana. Muda wote macho yake alikuwa hapo kwenye simu yake tu. Alikuwa anatamani sana kupata taarifa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa yale aliyokuwa ameyashuhudia Darfuri Wadi, macho yake bado yalikuwa yanakataa kabisa kuamini. Haikuwa kawaida kumuona mwanamke akiwa anamvunja komando kama yule mifupa. Alitamani kusogea alipokuwa amelala Jenerali Ngosha, lakini alishindwa kabisa. Sio moyo tu, hata miguu nayo ilikataa. King'ora cha polisi kikasikika, raia waliokuwa wanazunguka zunguka tu mtu huyo walitawanyika na kukimbia, kila mmoja akiogopa msaada. Polisi walifika na kumkuta mwamba huyo akiwa amevunjwa miguu yote miwili na shingo yake ilikuwa imegeuzwa hivi, ikagoma kabisa kugeuka. Macho tena yalikuwa yanafanya watu waamini kwamba mtu huyo bado yuko hai. Mwamba wa Kisukuma alikuwa amekarishwa na mtoto wa kike kibaya sana, alikuwa hawezi hata kumeza mate. Mjini hapa ise sio pa kuingia ingia tu. Mzee, hatari nakwambia, ni hapa miji iliyo pembezoni mwa bahari ni ya kuiheshimu sana ise. Umeshaanza mambo yako wewe. Mambo yangu vipi? Wewe unadhani kwamba yule kapigwa na mtu wa kawaida yule? Sasa nani mwingine? We thubutu. Yaani mtu akuvunje mguu kwanza. Anajua kabisa damu zinavyotoka kwa wingi kabisa wewe. Alafu eti akuvunje mguu wa pili. Tena sio anavunja miguu, anavunja mifupa. Tena mifupa mikubwa mikubwa, sio midogo. Da, aise. We jamaa. Na majini sijui lini ambako watakutoka kichwani wewe. Jamaa alijikoza mara mbili na askari mwenzake aligeuka. Gari la jeshi likawa limefika hapo na askari polisi wakasogea pembeni kupisha wanajeshi hao ambao hata wao walipatwa na mshangao. Ngosha alikuwa ni komando mwenye mafunzo ya kiwango cha juu na aliaminika kuwa ni chuma, lakini kuna mtu alikipindisha chuma hicho. Leo du, kumtazama Ngosha akiwa kwenye hali ile ilikuwa inataka moyo sana. Binadamu tunatisha sana iseme mifupa inapotoka nje ya ngozi. Wa kwanza kufika hapo kutoka kwenye kundi la AIM 24AD alikuwa ni Amy. Alipata taarifa hiyo mitaa ya mawasiliano hivi, hivyo alikuwa karibu kuliko wenzake. Kwanza alishangaa sana. Hakuna ambaye alikuwa anajua Ngosha yuko Dar es Salaam. Aliaga kwenye kundi kwamba anaenda kwao Mwanza kwa ajili ya mapumziko ya muda mfupi. Amy ambaye alikuwa ni mwanamke pekee kwenye kundi hilo, bado macho yake hayakuamini kabisa kama aliyelala pale chini alikuwa ni Ngosha anayemjua yeye. Baada ya taratibu za kumweka sawa mgonjwa, walimbeba kwenye machela wakamuingiza kwenye gari la wagonjwa na kuondoka naye hospitali kubwa ya jeshi pale Lugalo. Hapakuwa mbali sana na hapo. Daktari bingwa wa mifupa jeshini Luteni Lusako Mwaikenda alimpokea Ngosha na haraka sana alipelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Walianza kumpa huduma haraka huku chupa za damu zikiwa zinamuongezea damu tu kwa kasi kutokana na kupoteza damu nyingi sana. Makomando wengine ambao walikuwa wanaunda kundi hilo walifika hapo na kumkuta Amy akiwa amejinamia tu kwenye kiti akiwa anatafakari. Picha za Ngosha akiwa amevunjwa vunjwa tu ziliwafikia, walikuwa na hasira sana na hao watu. Vipi kama anaendeleaje? Mmoja aliuliza huku akiwa anamshika Amy mgongoni. Amy aliinua tu kichwa chake na kuona makamando wenzake wote walikuwa wameshafika na wamesimama mbele yake. Tumsubiri daktari, nadhani kwamba atatoka muda si mrefu hapa. Yamepita masaa matatu tangu alipokuwa wamemfungia humo ndani.
Masaa matatu? Mmoja alishangaa kwa sauti kubwa sana na kuwafanya wenzake wamtizame. Alikuwa eneo la kupiga kelele namna hiyo. Picha sio umeziona namna jinsi alivyo au hujaziona? Picha nimeziona, lakini masaa matatu kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ni hatari sana. Hakuna asiyejua hiyo hatari. Hebu tujadili tunafanya nini kuhusu huyu mwanamke. Amy hakutaka kupoteza muda, alitoa simu yake, ilikuwa na picha ya Amvri. Wote walitazama kwa umakini mkubwa sana. Sura ya Amvri ilikuwa ya upole sana, mtu wa kawaida tu. Ni vigumu sana eti mtu kumtambua kama huyo dada alikuwa ni kitasa hatari. Paul Lambert alikuwa ni mchunguzi wa uwezo wa watu ambao walikuwa wanaenda kuwakabili. Alipomtazama tu Amvri kwenye picha hiyo, aliongeza ukubwa zaidi na kutazama macho yake ya huyo mwanamke. Ana macho mepesi sana. Huyu hata kumpiga risasi kimpata ni vigumu sana. Macho yake tu yanaonekana kuwa mepesi na kasi ya ajabu sana. Kama macho yake ana uwezo namna hii, sasa kuhusu misuli sijui itakuwaje. Paul Lambert alitoa majibu ambayo wote walianza kuyatafakari. Wao hawakujua chochote kile kuhusu ugomvi wa Ngosha na mwanamke huyo mpaka wakafikia huko. Wakiwa wanajiuliza maswali hayo, alitokea mtu wa kuyajibu maswali hayo. CDF alimpa kazi Ngosha ambayo mlitakiwa kuifanya kwa pamoja. Ngosha alikataa kabisa kufanya na nyie. Akataka kuifanya peke yake. Alinifuata na kuniambia mimi nilimpa ukweli tu kwamba mtu huyo hata kama wangelikuwa wanne na mna silaha na kila kitu hamwezi kabisa. Kwenye kundi lake ukiachana na kuwa kiongozi, ila pia yeye ndiye mwenye uwezo kuliko wote. Ana uwezo mpaka wa kupotea hewani. Yaani sio mtu wa kawaida, lakini ubishi wa huyu mtu sasa hivi ndio umemfikisha hapo. Innocent Gilea alitoa maelezo ambayo iliwashangaza sana. Kumbe ilikuwa ni kazi ya kufanyika pamoja, lakini jamaa alitaka kuifanya peke yake. Ukiachana na ubishi pia tamaa. Ngosha ana tamaa sana, sijui kwa nini. Amefika mpaka pale lakini bado ana tamaa sana. Umeongea ukweli. Hii tamaa, yani kazi unapewa na CDF alafu unataka kuifanya peke yako. Kama sio tamaa hichi ni nini sasa? Acheni basi maneno. Acheni maneno kama mwenzenu bado yupo kitandani eti mjue. We. Kama yupo kitandani kwanza ni usaliti kabisa, wanatakiwa kutoka kwenye kitengo chetu huyu. Hatuwezi kabisa kuwa na mtu kama huyu iwapo siku atakuja kutuuza huyu. Stop. Mbona nafika mbali sana? Yaani ya nini bwana, ya nini nini? Amepewa kazi tufanye pamoja. Unaenda kuifanya peke yako. Kama ningejua upuuzi wenyewe ndo huu, hata nisingefika hapa. Ningeendelea kulala usingizi wangu tu mimi. Yaani tunakuja hapa kwa ajili ya mtu mwenye tamaa kama huyu. Adolf, hebu acha maneno yako hapo. Walijikuta wanapishana maneno. Kitendo alichokifanya Ngosha kilikuwa cha usaliti na ni jambo ambalo halikubaliki kabisa jeshini. Wakiwa wanakunjana kunjana hapo, ghafla alifika hapo CDF na kuwafanya wote watulie. Daktari akapewa taarifa ya kufika kwa kiongozi huyo wa ngazi ya juu sana kwenye jeshi la taifa. Haraka walitoka na kutoa maelekezo juu ya hali ya mgonjwa. CDF alisikitishwa sana na kitu kilichomkuta kijana huyo aliyemwamini sana. Aliingia kwenye chumba hicho na kuona namna ambavyo masaa 4 ya Daktari Lusako Mwaikenda alivyopambana kumweka sawa Ngosha. Ngosha alikuwa ameshonwa na mifupa kurudishiwa ndani. Kwa sasa hivi alikuwa amelala kutokana na maumivu kupungua kidogo sana baada tu ya sindano za ganzi. CDF Abubakar Lingurusi alimtazama kwa uchungu sana kijana huyo na mwisho alitoka ndani ya chumba hicho. Aliwakuta wale wengine 7 wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini. Mmoja alipewa nafasi ya kuelezea kitu ambacho kilitokea mpaka mwenzao alikuwa amekutwa na yale na wao walikuwa hawana taarifa. Baada ya maelezo kutoka kwa Innocent Gilea, CDF alitoa hukumu pale pale na kutoa kazi kwa wale waliobaki. Emmanuel Ngosha akipona atapelekwa kwenye kitengo cha nidhamu cha jeshi kinachoadabisha majenerali. Anatakiwa kupewa adhabu ya kwenda kinyume na amri za kijeshi. Nyie mliobaki mfanye kazi niliyokuwa nimeomba mwenzenu. Nataka muwatafute hao Black Cotton. Popote mtakapowaona, naomba asibakie mtu hata mmoja. Hakuna mtu nchi hii ambaye anaweza kushindana na jeshi na hata kuja kutokea mtu hata mmoja. Mmenisikia? Ndio mkuu. Baada ya maagizo hayo, aliondoka akiwa amekunja ngumi. Alipofika tu kwenye gari alifikiria kitu juu ya kuongeza wepesi kwenye kazi ya vijana wake, akaona kwamba ampigie simu IGP na kuomba washirikiane. Ehe, mtani vipi? Aliuliza mkuu wa majeshi Jenerali Abubakar Ligirusi na IGP Simoni Mwakiku aliitikia kama ilivyo kawaida yao.
Najua kwamba utakuwa umepata taarifa juu ya kilichompata kijana wangu. Ndio. Kama nimeona hivi, poleni sana. Anaendeleaje kwa sasa hivi? Nimetoka hospitalini huko, kikubwa ni kwamba moyo wake bado unasukuma damu, basi tunatakiwa kuendelea tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Da, si ndugu yangu, nikwambie tu kweli, hao watu hapo mwanzo sikuwajua kabisa, na huyo binti sikujua kama ni nusu mtu alafu nusu shetani. IGP akaongea na kumfanya CDF kupatwa na mshangao, ni nusu mtu alafu mtu shetani kivipi? Nasikia huyo binti anatumia mpaka nguvu za giza. Yaani mnaweza mkafika sehemu msimuone kabisa na yupo katikati yenu. Nilikana kijana wangu mmoja hivi ndiye ambaye aliyenipa hiyo habari. Nilisemka mwili sana. Mwili uliingiwa na uoga. Nikatazama wanangu wadogo hawa, nikatazama mke wangu wa mwisho kabisa huyu bado binti mbichi sana. Nikatema mate kulia. Nikafukia kushoto. Hilo faili nimefunga na sitaki tena kujihusisha na hiyo kesi. Umeingiwa na uoga tu, lakini hawa sio chochote wala sio lolote. Ah, basi ni hivyo eh. Alianza bwana Ruhusa, wa pili mimi. Na wewe siku ukijua jinsi walivyo, basi nadhani utaelewa kwa nini tunasema kwamba tuache kwa sasa. Naomba endelea tu, endelea baba. Hebu achana nayo. Nataka unisaidie vijana wako watoe matangazo yule binti anatafutwa na polisi yafike nchi nzima. Acha ndoto wewe. Acha ndoto zako hizo. Nimekwambia sasa hivi hilo jambo sitaki kabisa kuhusika nalo, alafu unataka kunihusisha tu. Hebu kuwa na kumbukumbu we. Usiogope hili jambo eh? Likinyoka mimi na wewe tuna fungu kubwa sana. Hayo mafungu yote hayo utachukua wewe. Mimi sina shida nayo kabisa. IGP alikata simu na kumwacha CDF akiwa na meza mata sijui nini cha kufanya. Alikosa msaada kwa upande huo. Usiku huo M24AD walienda kwenye makao makuu yao yaliyopo Kigamboni. Walikaa kwenye meza na kuanza kujadiliana kazi hiyo ambayo walikuwa wamepewa na mkuu wa majeshi. Walitakiwa kuifanya kazi hiyo bila dharau, wakikumbuka mtu kama Ngosha amepigwa na binti mmoja tu. Je, wakiwepo hao wasaidizi wake wengine? Sorry, hivi inatokea kitu kama hiki? Yaani watu kadhaa wapo against serikali na wanakuwa untouchable. Yaani hawagusi kabisa na wanaipinga serikali. Mmoja kauliza baada ya kusikia sifa za Black Cotton kutoka kwa mtaalamu Innocent Clare. Wengine pia walilipenda swali hilo. Inatokea sana, na kuna wakati serikali kwa kujali tu usalama wa raia na mali zao wanaamua kukubali kushindwa. Hii vita ni kubwa sana, japo ipo chini chini. Kwani chanzo cha haya yote ni nini? Rais alikuwa hataki kuachia watu waende. Siku ya makubaliano akamtuma makamu wa rais yule marehemu. Inasemekana kwamba alienda kumwaga petroli kwenye moto. Mambo yamekuwa ni magumu mara mbili zaidi. Sawa, sisi tunaenda kulimaliza hili na hakuna kitakachobaki. Hebu tushambulie silaha hatari zaidi kwa huyo mtu, tujue kwamba wapi tunaficha roho zetu. Silaha yake hatari zaidi ni panga na kupotea. Akipotea akiwa ameshika upanga katikati yenu, basi hesabu zinakuwa zimeishia hapo. Yaani hapo hakuna dawa, labda ukimbie na ufanikiwe kuponya nafsi yako. Pia inasemekana kwamba ana pigo lake linaitwa njia ya kwenda kuzimu. Wanadai akikupiga tu na mguu wake wa kushoto, asilimia za kubaki duniani ni chache sana. Anapotea? Yes. Kama hapa mimi nakuwa sionekani kabisa. Kwa nini anafanya hivyo sasa? Yule ninja ambaye amefikia kipimo cha mbali sana, hivyo kwake ni jambo la kawaida tu. Lakini si waga wanapiga ule moshi wao ule? Hapana, wanaopiga moshi wao ni ambao uwezo wao bado ni mdogo, lakini kwa uwezo wake kupotea ni jambo la sekunde kadhaa tu. Ah, hiyo ni hatari, lakini hatujai kabisa kushindwa na kitu chochote kile. Kikubwa ni kwamba tujipange tu namna gani tunaweza kabisa kuifanya hiyo kazi. Kweli kabisa, tunaweza tujiamini tu. Na mimi nakubaliana kabisa na nyie. Ila naomba tu pia mtambue kwamba hii hapa inaweza kuwa ndo njia nyie kwenda kwenye makazi yenu ya milele. Mimi siwashauri mfanye hii kazi peke yenu. Imetushauri imetosha hivi sasa, wewe ni muda wako wa kwenda tu. Tunahitaji kujipanga kuanza kuwatafuta hao watu. Kama hatutawatafuta sisi, ni nani mwingine ambaye anaweza kuwatafuta nchi? Kweli kabisa. Innocent Glare alishamaliza kazi yake ya kuwapa taarifa watu hao namna Black Cotton jinsi walivyo, kutokana na taarifa zake ambazo alikuwa amedukua dukua tu kwenye vifaa vya watu. Aliwaachia onyo watu hao wasifanye kazi hiyo, kwani inaweza kabisa kuwa ndo njia ya kuwapeleka kwenye mapumziko ya milele. Wao walichagua kuifanya kazi hiyo na hawakumwogopa mtu.
Majira ya saa 5 usiku ndipo Anvil alifika nyumbani. Alikuwa na ngewe kadhaa alizokuwa amepigwa ngumi na ngosha. George alikaa naye na kuanza kumpaka dawa. Anvil alikuwa ametulia sana wakati akiwa anapakwa dawa hiyo ambayo ilimsaidia kuweza kuondoa uvimbe, kwani mwili wa binti huyo ulikuwa haunaga hisia za maumivu hata kidogo. Mwili wake ulikuwa ni kama vile umepigwa ganzi. Hata kama ajikate kwa maumivu alikuwa ni simulizi tu. Anaendeleaje huyo mtu? Anvil aliuliza swali huku akiwa anamshika mkono George ambaye alishusha pumzi kusikia hivyo. Vipi, mbona hivyo? Hamna kitu, anaendelea vizuri tu kidogo, lakini bado hajazinduka. Daktari anasemaje? Anataka tumuhamishie hospitali. Hapa anasema kwamba mtu huyo atakufa. Da, nilitumia hasira sana isi, sikujua namna gani ambavyo nilipandwa na hasira kiasi kile. Nimeharibu kila kitu ambacho ulikuwa umepanga. Usijilaumu, binadamu kukosea kwenye kazi ni jambo la kawaida sana. Hili lisikupe mawazo sana. Nitapata njia nyingine ambayo itatufanya tusihusike kabisa kwenye hili jambo. Bado lazima nijilaumu tu kwamba nimevuruga kabisa hesabu zako jue. Hesabu zangu? Yes, zilikuwa ni nzuri sana kama usingetumia hasira. Lakini hesabu zangu haziwezi kuenda kinyume na mipango ya Mungu. Naweza mimi nikapanga hivi, lakini isitokee kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu huaga na mipango yake tofauti kabisa na mwanadamu. George alichekesha na kumtoa hofu Anvil kutokana na jambo ambalo lilifanyika kwa hasira. Usiku ule walipoenda kumkamata Bwana Hashim Sindano, baada ya mtu huyo kucheka alipohisi msaada umefika, Anvil alimpiga mzee huyo kwa mguu wake wa kushoto, tena alimpiga kichwani. Bila kujua alichokifanya, Anvil akiwa na hasira walimbeba mzee huyo ambaye alipoteza maisha muda mchache mbele bila wao kujua. Walipofika naye nyumbani, Daktari Deliki Mwakajila aliitwa kuja kumpatia matibabu mtu huyo. Kutokana na hasira kali alizokuwa nazo Anvil usiku ule wa lile tukio, George alimbembeleza mpaka kalala mwanamke huyo. Baada ya Dr. Deliki kumpima Bwana Hashim Sindano na kugundua kwamba alikuwa amekufa mtu huyo, alifikisha ujumbe kwa George kwa siri sana. George alifikiria haraka haraka, akamuita Padri Thomas Kiwato pembeni na kumweleza jambo hilo lilivyokuwa. Padri alimwambia kwa sasa hivi wanatakiwa kuibakisha hali ya ushindi juu, kama watajua kama mtu huyo amekufa basi morali ya kikosi itakuwa iko chini. Hiyo siri kati yako na daktari na mimi, hao wengine waache tu wajue kama mtu huyo bado yuko hai, ila ana hali mbaya. Nipe karatasi na peni. Padri Thomas Kiwato alipewa vitu hivyo na George, kisha alimwandikia mafuta ambayo yanaweza kufanya mwili wa mtu ambaye amekufa usinyong'onyee na kuwa wa baridi. Kila kitu kilifanyika usiku huo huo kwa haraka sana. Dr. Delik alikubali kuficha siri hiyo mbele ya watu wengine, ila George alikuwa anajua kwamba Hashim Sindano alikuwa tayari ameshakufa. Mashine ya mapigo ya moyo ilikuwa inaendeshwa na laptop ya Padri Thomas Kiwato ilikuwa imewekwa pembeni ya kitanda cha marehemu Hashim Sindano ili kuendelea tu kuwazuga watu wasiojua kwamba mtu huyo ni marehemu. Ndani ya siku nne alifanikiwa, na Dr. Delik alikuwa anakuja kama kawaida. George alikuwa anaumiza sana kichwa namna gani anaweza kucheza mchezo huo na akashinda wakiwa hawana Hashim Sindano mikononi mwao. Muda mwingi alikuwa na karatasi, kalamu na simu yake akipiga hesabu zake, lakini kila alipokuwa anaongeza hasira za Anvil hesabu zilikuwa zinakataa kabisa. Alitakiwa kupata jibu haraka ndipo amwambie Anvil ukweli. Anvil kwamba mtu huyo alikuwa ameshakufa. Alipomaliza kumpaka dawa Anvil alitaka kwenda kumuona Hashim Sindano. George alienda naye mpaka kwenye chumba hicho alichokuwa amelala mtu huyo. Sura yake ilikuwa ni vigumu sana mtu kugundua kama alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Bado alikuwa ana ngozi laini kabisa na mwili wenye joto la kawaida kama binadamu tu aliye hai. Walimtoa ndani ya chumba hicho. Anvil alitangulia chumbani, George alienda mara moja chumbani kwa Padri Thomas Kiwato. Anvil alipofika chumbani alienda bafuni kuoga. Alipotoka bafuni kuoga alisimama mbele ya kioo akiwa anajifuta maji taratibu kabisa huku akijitazama namna alivyokuwa ameumbika. Message ikaingia kwenye simu yake kutoka kwa Darf Liwadi. Kuna daktari mlimpa kazi ya kumtibu Hashim Sindano. Ujumbe huo wa maandishi ulimshtua sana Anvil ambaye alikuwa amemtuma Darfu Liwadi akakutana na mtoto wa Hashim Sindano. Alitupa taulo lake na kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kipo mbele ya kioo chake. Alisahau kabisa kama bado yupo mtupu. Wakati akitaka kujibu message hiyo iliingia nyingine ambayo ilimshtua sana. Alikunja ngumi na kuibamiza simu yake chini kwa hasira. Alipiga kelele za hasira akamuita George. Nyumba nzima ilimsikia, hata waliokuwa wamelala walisikia sauti hiyo wakashtuka sana. George na Padri Thomas Kiwato walisikia pia. Amvri alitoka chumbani jinsi alivyozaliwa. Binti huyo alikuwa akikasirikaga anakuwa ni kama kichaa. Leo kamkasirikia George, sijui itakuwaje. Jipu limeota kwenye kidonda. Atachagua yeye ajitumbue au aliache. Daktari Deliki Mwakajila alikuwa ni mtu mwaminifu sana. Alikuwa ni daktari ambaye sio tu alifaulu masomo yake ya darasani pamoja na vitendo, pia alifaulu kwenye kujifunza namna ya kutunza siri. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Usiku ule Hashim Sindano anakufa, alipigiwa simu akiwa yuko nyumbani na mkewe. Baada ya kwenda na kurudi asubuhi nyumbani, mkewe alitaka maelekezo kamili yaliyokamilika. Alikuwa wapi? Bahati mbaya alijikuta anamwambia ukweli kuwa Hashim Sindano alikuwa amekufa, lakini ilitakiwa kuwa siri kubwa sana, kwani hata wanaomshikilia walikuwa hawataki siri hiyo itoke nje. Walikubaliana vizuri kabisa na mkewe kwamba siri hiyo isitoke, ibakie kuwa siri yao tu wao wawili, na kusahau kwamba hakuna siri ya watu wawili. Mke wa Hashim Sindano aliposikia donge nono kwa mtu anayejua sehemu alipo mwanasiasa huyo, alisumbuka sana moyoni. Alitamani sana pesa hizo, pia alitamani sana kuendelea kuitunza siri hiyo moyoni. Baada ya kujitahidi kutunza siri hiyo kwa siku 4, tamaa ilishinda moyo wa mwanamke huyo. Alijikuta anapiga simu na kukubaliana kukutana na watu hao. Walipokutana aliwaeleza kila kitu kwamba mumewe ndiye daktari ambaye alikuwa anampima na kuthibitisha kwamba Hashim Sindano alikuwa tayari ameshatangulia mbele za haki. Siku ya 4 ilipofika, walimfuata Dr. Deliki wakati akiwa anaenda huko walikojificha Amvri na kundi lake, lakini walipigwa chenga moja mbaya sana baada ya mtu huyo kuingia supermarket na kutoka kama mhudumu wa sheri ya mafuta ambayo ilikuwa ipo karibu na supermarket hiyo. Usiku aliporudi nyumbani, Dr. Delik alishangaa sana kukuta ugeni wa Amani Hashim Sindano ambaye alikuwa akimsubiri. Kumkuta mtu huyo nyumbani kwake huku mkewe akiwa hajui yuko wapi kulimchanganya sana akili yake. Alikamatwa na kushiwa kipigo kikali sana mpaka akasema ukweli kwamba Hashim Sindano alikuwa amekufa na alikuwa yuko mikononi mwa Amvri na kundi lake la Black Cotton. Amani alikasirika sana, akamwambia Dr. Delik aongoze njia mwenyewe awapeleke walipo watu hao kama anaitaka familia yake ikiwa salama. Dr. Delik alikubali kwa sababu alikuwa ameshapigwa na kuumizwa sana. Pia alikuwa amepewa vitisho vya kutosha kutoka kwa watu hao ambao walikuwa wanamshikilia mke wake pamoja na mtoto wake. Wakati njiani wakiwa wanaenda huko, Dalufuli Ward alimpigia simu Amani na kutaka waonane. Amani alimwambia Dalufuli kwamba alikuwa ana jambo lake tu, asubiri kwanza alitimize. Na ujumbe wako kutoka kwa Anvil, kiongozi wa kundi la Black Cotton. Naomba uje uachane kabisa na hayo mambo yako. Ujumbe huu ni muhimu sana kwako na familia yako. Sauti nzito ya Dalfuli Ward ilisikika akiongea upande wa pili wa simu. Amani alitabasamu na kumwambia kwamba vijana wake wageuze magari waelekee maeneo ya Ex Webster, mitaa ya Manzese, ndipo alipokuwepo Dalfuli Ward. Akiwasubiri watu hao kwenda kwao huko ndiko kulikofanya Anvil akatangulia kufika nyumbani kabla yao, la sivyo Anvil alipotoka kumvunja vunja ngosha alikuwa anakutana nao nyumbani watu hao. Alifika eneo hilo na kumkuta Muhindi Koko akiwa yuko peke yake. Haraka sana walisogea pembeni ili Anvil Liwadi ampe ujumbe huo. Anvil, unamjua au umewahi kumwona popote pale? Aliongea Dalufuli Ward huku akiwa anatoa simu yake na kumuonesha picha kijana huyo ambaye alipokea simu na kuitazama picha ya Anvil kwa muda, kisha akarudisha simu hiyo kwa bwana Dalufuli Ward. Sijawahi kumuona. Kakupa ujumbe gani ambao unataka mimi ni usikilize kwako wakati yeye tayari ameshamua babangu? Usikilize maneno ya vyombo vya habari. Hakuna mwenye uhakika, wote wanazunguka zunguka tu bila hata kujua ukweli wowote ule. Mimi sijasikiliza mambo ya vyombo vya habari hapa. Unajua kwamba nilikuwa naelekea wapi muda ule ambapo unanipigia simu? Hapana, sijui. Nimekamata daktari ambaye aliitwa kuthibitisha kama babangu alikuwa ni mzima au amekufa, na hao hao wanaojiita Black Cotton. Baada ya kumpa kichapo kizito amekubali kutupeleka wanapoishi hao watu. Acha utani. Nipo serious. Twende ukamuone. Walienda na kumuona Dr. Delik ambaye alikuwa amevimba sana usoni na mkono mmoja ulikuwa umevimba sana kutokana na kipigo kikali alichokuwa amekipata kutoka kwa watu hao alipokuwa anakataa kusema ukweli.
Alikuwa ametulia sana kama mwizi ambaye alikuwa ameshapitia kipigo kikali kutoka kwa wananchi kisha akakamatwa na polisi. Dr. Deliki alimtazama Dalifuli Wadi kwa macho ya huruma sana. Dalifuli Wadi alitikisa kichwa kuonesha kwamba anasikitishwa na kitendo hicho. Hiki ulichokifanya ni kitu hatari sana kama Anvil atagundua kwamba huyu mtu umempiga kiasi hiki. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hataki mwananchi wa kawaida kama huyu hapa apate madhara kama haya kwenye ugomvi wake yeye na rais au yeye na babako. Shenzi. Yaani hataki ugomvi kama huu alafu kamuua raia tu wa kawaida tu ambaye ni babangu mimi. Eh? Huo ugomvi asiyoutaka dhidi ya raia wa kawaida ni upi? Au babangu mimi hakuwa raia wa kawaida? Alikuwa raia wa kawaida, lakini alikosea sana kuwasema vibaya wale watu. Alikosea sana. Asa ngoja na mimi nikosee tuone, nataka nione huyo mwanamke atanifanya nini. Unataka kwenda na kuishi? Yes, mimi naenda huko huko sasa hivi. Nipo na wazee wa kazi leo na yeye anaenda kufa shenzi. Usiende huko. Ni hatari sana. Hatari sana tena. Asubuhi haitakucha utakuwa umekufa. Naomba utulie kwanza, mimi niongee na huyo mwanamke. Alafu mtakutana mjue mnafanyaje. Mtafanyaje nini? Mimi na baba wangu amekufa tu, mbona sikuelewi? Eti mbona sikuelewi? Eh? Amani aliingia kwenye gari na kuondoka na watu wake kumwacha Dalifuli Wadi akiendelea tu kupiga kelele kwamba wasiende kwa Anvil kwa kuwa ni hatari sana. Amani hakutaka hata kumsikiliza mtu. Alichotaka yeye ni kufanya kile ambacho moyo wake ulikuwa unamtuma tu kwa wakati huo. Baada ya kujua babake alikuwa amefariki na waliomuua ana uwezo wa kuweza kuwafikia. Baso lake lilikuwa kiunoni, hivyo alijiamini sana. Usiku huo alijiona kwamba ana nguvu sana, alitamani kulipa kisasi kabla jua halijachomoza. Muda wa Amani akiwa njiani kwenda kwa Anvil, ndio muda ambao Dalifuri Wadi alimtumia message Anvil iliyomfanya kukasirika sana na kuanza kumuita George kwa hasira kali sana. Lakini dakika chache nyuma, George na Padri Thomas Kiwatu walikuwa tayari wameshafanya maamuzi ya namna gani wanaweza kulimaliza hilo jambo la familia ya Hashim Sindano kimya kimya. George aliposikia kelele za Anvil alikuwa ni wa kwanza kutoka chumbani kwa Padri Thomas Kiwatu na kukimbilia upande ambao walikuwa wanalala pamoja na Anvil. Alishangaa kumkuta Anvil mlangoni akiwa anaita jina lake tu kwa sauti ya ukali sana. Haraka sana alimsukuma kwa nguvu lakini hakutikisika hata kidogo. George alishikwa kwa mkono mmoja akarushwa ndani akaburuzika na kwenda kujigonga kwenye kitanda. Anvil alienda kumnyanyua George kwa nguvu lakini George alikuwa ameshaanza kuumeza ulimi wake. Anvil hasira zote zilimshuka akaanza kuhangaika tu kumzuia George asiumeze ulimi wake. Alivuta shuka haraka akajifunika kifuani kisha akaushika ulimi huo usiende ndani na kumzuia George asije kafunga kinywa chake. Waliingia watu wote chumbani humo isipokuwa Padri Thomas Kiwato ambaye alibaki chumbani kwake kimya akitafakari kama walichokipanga kinaweza kwenda sawa. Maninja walimpa tiba ya kininja kijana huyo ambaye kama sio Anvil kufanya haraka basi George alikuwa anapoteza maisha. Anvil alijikuta anaanza kulia tena na wakati tukio hilo amelifanya yeye mwenyewe. George alilazwa kitandani, alikuwa ametulia sana. Anvil pia alikuwa amekaa kando yake akikumbuka mmoja kati ya maongezi yao. Hasira hasara. Moja na msemo mfupi sana kwenye kitabu cha Nahau na misemo ya lugha yetu ya Kiswahili. Hasira ni kama maji ya moto yanayochemka. Hayakufai kwa chochote ndani ya mwili wako. Hauwezi kunywa maji ya moto yaliyochemka kama hautayapoza kidogo. Hauwezi hata kuoga, yatakuunguza na kukuchuna ngozi. Lakini maji hayo hayo yakipoa yanakuwa ni mazuri sana kwa matumizi ya binadamu, kuanzia kunywa mpaka kuyaoga na matumizi mengine mengine tu, hasa kwa binadamu. Hivyo hivyo kwa hasira, anapokuwa nayo binadamu mwenzako ni hatari sana kwako. Binadamu anayekasirika mfano wa maji ya moto ni hatari sana, hamfai mtu yoyote yule. Hasira inaumiza sana. Hasara ni kitendo cha mtu kutokufanikiwa baada ya kujaribu kufanya kitu chochote kile. Ni matokeo mabaya sana, japo hasara huwaga inaacha faida ya mtu kujifunza. Mtu akishapata hasara kutokana na hasira huwaga anajifunza na kuacha hasira moja kwa moja. Haya yalikuwa ni maneno ya George ambayo aliongea usiku mmoja hivi baada ya Anvil kumuuliza ni kitu gani hakipendi kwake. George aliamua kumjibu kwa kumtajia tu nahau hiyo. Kwa sasa hivi George alikuwa amelala tu kitandani. Anvil alichukua simu yake na kutazama ujumbe ambao alikuwa ametumiwa na Dafuri Wadi. Mtoto wa Hashim Sindano yupo njiani anakuja huko. Alimkamata daktari wenu, amempiga mpaka akasema ukweli kuwa Hashim Sindano amekufa. Anvil Alikuwa hapendi sana kudanganywa, na hiyo ndo ilikuwa sababu ya yeye kukasirika, japo kwa sasa hivi hasira zake alizijutia sana. Alienda kwenye chumba ambacho alikuwa amelala Bwana Hashim Sindano. Alizima ile mashine ya mapigo ya moyo kisha akaiwasha tena. Mashine hiyo ilionyesha mstari mmoja tu ulionyooka. Baada ya dakika chache alifika Padri Thomas Kiwato akamkuta Amvili akiwa anajifuta machozi. Alikuwa analia kwa sababu mbili. Moja, alisababisha mpango kufeli. Ya pili ilikuwa ni kushindwa kudhibiti hasira zake pindi anapokasirika. Leo tayari alikuwa ameshamlaza kitandani mwanaume anayempenda kwa dhati kabisa kwa sababu ya hasira zake. Umeshajua siri? Aliuliza Padri Thomas Kiwato huku akiwa anasogea zaidi alipokuwa amesimama Amvri akijifuta machozi. Amvri hakujibu. Alijifuta machozi na kutikisa kichwa chake kuashiria kwamba alikuwa amejua siri hiyo. Usijali, tulifanya hivyo ili tupate kwanza solution kisha tungewapa taarifa. Hebu naomba utusamee sana. Padri Thomas Kiwato alikuwa ni mzee mnyenyekevu sana hata kwa watu aliokuwa na wazidi umri. Amvri alitaka kutoka, lakini Padri Thomas Kiwato alimpa maagizo na alimsisitiza kwamba ayafuate maagizo hayo. Aliniambia kwamba bwana mdogo anataka kuleta jeuli, tumieni nguvu ila yeye muache hai. Ila kwa rais ataenda mwenyewe kuongea naye. Fanya juu chini, umpigie simu kesho ataonana na George. Padri Thomas Kiwato alifikisha maelezo kama ilivyokuwa ametoka kwa mtaalamu wa hesabu. Amvri alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa amekubali kufuata kile alichoagizwa na George. Wakati akiondoka kwenda chumbani, alisikia sauti ya matairi ya gari zikifunga breki haraka sana. Aliamsha watu wake wakachukua silaha zao na kushika kila mtu nafasi yake. Walishangaa kuona Amani akiingia humo ndani na watu wanne tu ambao yeye aliwaamini sana wanaweza kumsaidia kulipa kisasi. Mkononi mwa Amani alikuwa anamburuza mtu mmoja ambaye walipomtazama kwa makini mkubwa sana waligundua kwamba alikuwa ni Dr. Derek. Amviri akatoa amri watu hao wote wapigwe risasi isipokuwa Dr. Derek na huyo Amani. Vadi akiwa na sniper wenzake wawili, kilikuwa ni kitendo cha mara moja tu, yani bila hata kujiuliza, waliachia risasi ambazo ziliwadondosha watu hao mmoja baada ya mwingine. Amani akachoma bastola yake, lakini alipigwa risasi ikampata kwenye gani chake. Alijikuta anadondosha bastola hiyo. Alipiga kelele nyingi sana. Ghafla akamwona mwanamke akitoka ndani huku akiwa amejifunga shuka tu kifuani mwake. Alijaribu kuifuata bastola yake, lakini ghafla zikapigwa risasi hapo na kumfanya arudishe mkono wake nyuma. Amvri alifika hapo. Amani alikuwa amekaa chini ameshikilia ganja chake tu ambacho kilikuwa kinavuja damu. Pole sana kwa kupata taarifa ya msiba wa baba yako kwa mtu mwingine kabisa, lakini hii sio njia nzuri kabisa ya kumfanyia binadamu mwenzako ambaye hahusiki kwa chochote kile kwenye matatizo yako. Wewe ulitakiwa kutafuta sisi ndipo ujaribu kutufanya kitu kama hiki hapa. Amviri aliongea kwa sauti ya upole huku akiwa anamtazama Dr. Derek ambaye alikuwa amechoka mpaka amelala chini. Mimi nimemuua babako kwa bahati mbaya tu. Haikuwa dhamira yangu hata kidogo. Nilimpiga teke kwa nguvu usoni na ndio limemsababishia kupoteza maisha yake. Najisikia vibaya sana moyoni mwangu, japo babako alistahili kabisa kufa. Ametuchafua sana mbele za watu. Tunaonekana kama ni majambazi au magaidi wakati sio kweli. Sisi hatuhusiki kabisa na siasa zenu, hivyo alitakiwa kutafuta mambo mengine kabisa ya kumchafua rais na sio kututumia sisi kama chanzo kikubwa cha kumchafua rais. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo halina msamaha. Bahati mbaya amekufa haraka bila kuteseka. Sasa natamani mimi na wewe tuishi kwa amani kabisa, kwa sababu wewe hauna nguvu alafu mimi nina nguvu. Wewe kuna watu ambao unawapenda, mimi sina. Hivyo tukiwa tupo kwenye vita mimi na wewe, wewe ndo ambaye utakayeumia zaidi. Umenielewa? Ndio, nimekuelewa. Amani alikuwa amejawa na uoga. Kujiamini kote alikokuwa nako wakati akiwa anakuja njiani kulimtoka kila alipokuwa anatazama maiti za watu wake ambao walikuwa wamelala chini kimya kabisa. Alikuwa anawaza itakuwaje kuhusu watu hao waliokuwa wamekufa. Vipi kama polisi watachunguza na kugundua kwamba alikuwa nao kabla ya vifo vyao? Kwa hakika alijiona kwamba kaingia kwenye matatizo makubwa sana. Alijuta sana kufuata moyo wake wakati alikuwa ana uwezo wa kuifuata akili yake na angepata kitu kizuri tu. Maiti ya babako nitakukabidhi kesho jioni. Leo rudi nyumbani kwako ukatulie tu, usifungue mdomo wako kusema chochote kile kinachotuhusu sisi. Hata kama serikali itakukamata kwamba uambie ilipo maiti ya babako, usitaje kabisa chochote kile. Hawezi kabisa kukua kwa chochote kile. Sawa? Ukienda kinyume na maneno hayo, kwenye familia yenu wote mtamfuata mzee wenu, mkaanzisha familia upya huko kuzimu.
Umenielewa? Ndio, nitazingatia. Amani hakumaliza kuongea, alishangaa kuona Anvil akidondoka mzima mzima kwenda chini. Alitaka kumsogelea lakini panga moja kali likafika kwenye shingo yake. Na alipogeuka alikutana na ninja ambaye alikuwa amevaa mavazi ya black cotton. Ondoka haraka sana, si umeshapewa maagizo? Hayapotea. Ninja huyo alitoa maagizo na haraka sana Amani alikimbilia nje akaingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi sana. Dalfuli Wade hakuwa mbali na eneo hilo, alishuhudia namna ambavyo Anvil alidondoka chini na yule ninja akambeba kwenda naye ndani. Alikuwa na simu ambayo ilikuwa na uwezo mzuri sana wa kuvuta mawimbi ya sauti kutoka mita mpaka 100. Kutoka alipokuwa amejificha yeye kwenye uzio huo wa senyenje mpaka ilipokuwa nyumba zilizokuwa ziko mita 40. Hivyo alikuwa anaweka kabisa kwamba anaweza kusikia nini ambacho kinazungumzwa humo ndani kupitia simu hiyo. Alimshuhudia Amani akiondoka na gari yake kwa kasi, huku wale watu ambao alikuja nao wakibebwa na wanaume wawili. Alizunguka haraka sana na kuona watu hao wakiwa wanapelekwa wapi. Alienda kushuhudia kidumbukizwa kwenye shimo ambalo lilikuwa na mfuniko maalum ambao ulikuwa ni maalum kwa kuzuia harufu. Hapo Dalfuli Wadi alipata akili sasa hii nyumba ilikuwa ni ya Hawa Black Colton. Kama wana mpaka chemba za kuweza kufukia watu, basi hiyo nyumba ilikuwa ya kwao. Alitega simu yake na mawimbi ya sauti kweli yalionekana kuingia. Alikaa hapo kama masaa mawili kisha alipomaliza akaondoka haraka sana kurudi nyumbani kwao. Alipofika tu alipitiliza chumbani kwake haraka sana, akachukua laptop yake na waya wake, akaunganisha simu na laptop yake kupitia kwenye waya huo. Aliingiza mawimbi ya sauti na kuweza kupata sauti nzuri kabisa ambazo zilikuwa zinasikika vizuri kabisa. Aliposikiliza walichokuwa nakiongea watu hao, aliachia tabasamu pana sana. Bado Dalfuli Wad alikuwa anazitaka pesa za rais licha ya kwamba alishuhudia Anvil alikuwa ni hatari kiasi gani. Matumaini ya kuzipata tena pesa za rais safari hii akiwa peke yake yakarudi tena kichwani mwake. Tamaa mbele, malizia mwenyewe. Hii ni hatari sana. Inaonekana kabisa dawa zake zimeisha na hajapata dawa zaidi ya siku mbili sasa. Mbona ni wiki mbili tu zimeshaisha vipi? Ndio zimeisha kwa sababu anatumia kila siku sindano mbili. Sasa hiyo ni hatari sana. Maumivu yatakuwa yamerundikana tu, na hiyo ndo maana baada tu ya kukosa dawa siku mbili ameshindwa kabisa kuendelea kuwa active. Sasa tunafanyaje ese? Hatutaki kabisa kuchelewa kupata dawa. Hebu fikiria fikiria tu kwamba tunafanyaje hapa. Mtafuteni Dr. Ucho aje Tanzania mara moja hapa, au twende tumpeleke tu nchini Uganda. No, Uganda hatuwezi kabisa kwenda naye. Ila hebu tufanye tunachoweza tu kabisa ili kumpata Dr. Ucho. Sidhani kama ataweza kuja Tanzania. Ataweza. Nadhani kwamba hii hapa itamgusa zaidi atakaposikia kuhusu sisi kuliko mtu mwingine yote yule. Sawa, George alishaamka, nadhani kwamba tungemshirikisha ingekuwa ni vizuri zaidi. Kilipita kimya kama cha zaidi ya dakika 3 hivi, kisha ikasikika mtu anaongea. Hali yake ni mbaya sana. Wenzake wamemchunguza na kugundua kwamba ana maumivu makali sana katika uti wa mgongo wake. Anahitaji matibabu ya muda mrefu ili kuwa sawa, la sivyo anaweza kabisa kupooza mwili mzima. Dr. Ucho anataka kuja Tanzania haraka sana. Huyu anaweza kuwa ni msaada mkubwa sana. Mtumieni tiketi ya ndege haraka sana. Sawa. Mawasiliano yake. Kilipita kimya tena na kisha alisikika George akiwa anaongea tena. Kuanzia sasa naomba msiwasiliane kwa kuongea, tumieni karatasi na peni humu ndani. Kama vile mna maongezi marefu mnaweza kabisa kutumia message. Huo ukawa ni mwisho wa mawimbi ya sauti aliyokuwa ameanasa Dalfuri Wadi. Sasa alikuwa anaweka kwamba Anvil alikuwa kitandani taabani kabisa. Aliona huu ndo ulikuwa muda sahihi kwa kundi lolote lile kuvamia nyumba hiyo. Anvil ndiye ambaye alikuwa anaogopa kuliko watu wengine wote saba. Kulala kwake kitandani, Dalafu aliona kwamba nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuwamaliza watu hao na kuvuta mpunga mrefu sana. Na kulala siku hiyo, aliweka idefoni zake masikioni na kuanza kusikiliza mziki. Akili yake yote ilikuwa ipo kwenye pesa. Alitamani sana kupata pesa kwa njia yoyote ile, haikujulikana alikuwa anahitaji kwa ajili ya nini. Kulipokucha tu alijiandaa haraka sana na kwenda ikulu kwa rais. Alikesha siku hiyo, hivyo alihisi njaa sana. Wakati akielekea ikulu aliona ni bora akaingia tu kwenye mgahawa mmoja hivi na kupata chai asubuhi hiyo.
Ilikuwa ni saa 2:43 kwenye masaa yake. Aliingia kwenye mgahawa huo wa hadhi kutokana na namna jinsi ambavyo alikuwa amevaa asingeweza kabisa kuingia kwa mantilie. Alikaa kwenye meza moja hivi ambayo ilikuwa imebakia hiyo tu moja, nyingine zote zilikuwa na watu. Aliagiza chai na chapati moja tu. Alitaka kunywa haraka haraka. Chai ililetwa na haraka sana, alikula kwa dakika 3. Alizoea kunywa chai ya moto hasa anapokuwa yuko nchini Urusi. Hapana brother, hakuna haja ya kulipa, dada yule pale ameshalipa ulichokula. Dalafuli Wadi alijibiwa wakati akiwa anatoa pesa ili kufanya malipo ya huduma aliyokuwa amepatiwa. Alishangaa sana. Mtoto wa kike mmoja mzuri sana ambaye alikuwa amevaa suti alimlipia chai. Alitoa simu yake na kujitazama. Alikuwa anajikubali sana muhindi koko huyu. Yule mhudumu alipokuja tena kwenye meza ya Dalafuli Wadi alileta karatasi. Dalafuli alikipokea na kukifungua, alichokutana nacho kilimshangaza sana. Usicheze na maisha yako. Ukifanya unachotaka kufanya, sitakusamehe. Huu ndio ulikuwa ujumbe ulikuwa umeandikwa kwenye karatasi hiyo kutoka kwa yule mwanamke aliyemlipia chai. Haraka sana aliinua macho yake kutazama kwenye ile meza aliyokuwa amekaa dada huyo, hakuwepo. Alishangaa. Sekunde chache tu tayari mtu huyo ameshapotea. Ameenda wapi aliyekupa hichi karatasi? Aliuliza Dalfuli Wadi huku akinyanyuka kwenye kiti na kuangaza kulia na kushoto ndani ya mgahawa huo. Hakumuona mwanamke huyo. Haraka alitoka nje lakini bado hakumuona. Halafu mjini hapa watu tunatishana tishana tu, sasa mtu unaandika tu ujumbe kama walafu unakimbia. Hivi huyu kuku ananijua mimi ni nani? Au analeta mazoea tu ya kijingajinga hapa? Leo ningeua mtu hadharani, haki ya Mungu anaweza kabisa kunitisha tu maisha, halafu eti mimi nikuache tu uendelee kuishi. Watu wanajisahau sana, wajui mimi ni nani, au sio? Sasa nitawaonesha tu kuku hawa na wajue kama mjini jogoo wa aina gani anatakiwa kuwika. Darufuli Wadi alikuwa anajiongelea mwenyewe huko akiwa anazunguka tu jengo hilo kumtafuta yule mwanamke, lakini hakumuona. Aliingia kwenye gari kwa hasira sana na kupiga piga kwenye usukani kwa nguvu. Ujumbe uliingia kwenye simu yake. Haraka sana alitoa simu yake. Zile audio nimeshazichukua mimi. Rudi nyumbani ukalale. Zingatia nilichokuandikia kwenye karatasi. Dalifuli Wadi alirudia ujumbe huo mara mbili mbili. Moyo wake ulilipuka kwa mshtuko mkubwa sana. Haraka sana alikimbilia kwenye mafaili ndani ya simu yake. Hakufanikiwa kabisa kuona chochote. Audio zote zilikuwa zimeshukuliwa na yule mwanamke. Haraka akafungua laptop yake na kutazama yale mawimbi ya sauti. Hakuona chochote pia, hata audio za sauti alizozipata kule hazikuwepo. Dalifuli Wadi alichanganyikiwa sana. Mjanja alikuwa amekutana na watoto wa mjini. Turudi nyuma katika simulizi, tunaongelea upande wa Wahida na Abdul. Wahida bado alikuwa haelewi nini ambacho kilikuwa kimemkuta Abdul. Abdul alikuwa anaichanganya sana akili ya Wahida. Siku ambayo Abdul alikamatwa na watu wa Hashim Sindano, alimuona kabisa. Cha kushangaza ni kwamba baadaye alisikia kwamba watu wale wamekufa. Hakuwa na mashaka, alimjua Abdul kwamba ni mwanaume mmoja goigoi sana. Namna watu hao walivyokuwa wamekatwa vichwa, hakuwa na wasiwasi hata kidogo. Akili yake yote ilikuwa ipo kwenye pesa za Abduli ambazo alimuonesha siku ile. Zile pesa alizoshika siku ile zinatosha kabisa kuweza kutoa mahali na kupanga chumba. Hebu ngoja kwanza nimfuate, asiniletee utani wake hapa. Yaani mimi nimetunza biki langu mpaka leo, halafu yeye kapata pesa anajikalisha tu huko kwao. Kwanza leo akiniletea maneno yake ya chini chini hapa, naliamsha dude pale pale kwao. Haiwezekani mimi nazeeka tu, wenyewe wapo tu pale na wanajua kabisa kwamba namsubiria mtoto wao. Ilikuwa ni mida ya saa 1 jioni, tayari kuna kiza kiza hivi kinaingia. Wahida leo toka kimitego sana. Alivaa kanga nyeupe laini kabisa pamoja na nguo ya ndani nyekundu. Hivyo ilikuwa inaonekana kabisa kama angepita sehemu yenye mwanga mkali. Alizunguka mpaka kafika nyuma ya nyumba ya mzee Kaisi. Alitembea na ukuta mpaka kafika mbele. Wahida alifika getini kwa kina Abdul. Aligonga geti hilo kisha akasikilizia kwa umakini nani ambaye anakuja kufungua. Ikasikika sauti yake Abdul akiwa anakuja huku akiwa anasemezana na mume wake akicheka. Hebu acha wivu wako wewe. Yaani mpaka uzeeni wewe mwanaume, yani una matatizo. Mama Abduli alimwambia mumewe ambaye alikuwa yuko nyuma yake akimsindikiza. Wewe thubutu. Yaani mzee nitakuwa mie?
Kwanza vijana siku hizi wanapenda sana akina mama, siwezi kabisa jua nani ambaye anataka kukonyeza hapo nje wakati huu hapa wa usiku. Lazima tu nilinde mali bwana. Hebu acha masihara yako wewe. Wewe mwanaume wewe. Walifika getini, walipofungua hakukuta mtu. Wakatazama kulia na kushoto hawakumwona mtu yeyote ule. Umeona sasa mambo hayo? Itakuwa ilikuwa ni kijana tu anavizia tu binti yangu hapa, na ningemkuta hapa, ningemchalaza bakola huyo mwanaharamu kabisa. Mzee Kaisi alijitapa mbele ya mkewe huku akizidi tu kutizama kulia na kushoto hakukuwa na mtu. Waida alikuwa ameshakimbia na kujificha upeluni mwa nyumba ya pili. Shenzi kabisa vijana hawa. Yaani wakiona binti zetu wamekuwa wanaanza kabisa kuvizia vizia tu, nitamkata mtu kichwa kwa binti yangu mimi. Hebu acha maneno yako na wewe. Ulikatwa kichwa kwani wewe? Wapi? Wakati unanisumbua sumbua tu kwa babangu alikukata kichwa wewe. Ah, unajua enzi zetu bwana. Enzi zenu, enzi zenu. Acha hebu huko bwana. Yaani kama ulikula cha wenzako na we ujiandae tu kuliwa chako. Mzee wangu hakukata kichwa baba wewe, sawa eh? Wala kuchapa bakora ulipokuwa anakukuta umenisimamisha njiani nikitoka sokoni. Alikuwa anapita nenda zake tu na wewe ufanye hivyo hivyo. Ah, we thubutu. Namtia mtu bakora hadharani mimi. Na yeye mwanao Abduli atachapwa tu hadharani kwa mama Wahida kule pale. Mara kibao namuona. Hivi Abduli na yule binti imekuwaje? Aise, mtoto mzuri yule, alafu bado mbichi, yaani binti wa moto. Abduli bwana huyu, sijui karisi nini kwangu. Yaani mimi ningelikuwa ni wenzangu yule nishaweka ndani ujue. Mzee Kaisi akajisahau kabisa kama anaongea na mkewe. Alipotaja jina Wahida, alikuwa ni binti mrembo ambaye aliwachanganya mpaka wazee. Nyota ya Wahida ilikuwa inawaka mtaa mzima mpaka maeneo ya jirani. Mama Abduli alimpiga jicho kali mumewe mpaka mzee Kaisi akajishtukia hivi na kuzuga tu kwa kujichekesha ili kulipoteza hilo jambo. Yaani mtu kama ajui anaweza kabisa kudhani kwamba ni hatari kwenye kutongoza, lakini mimi ninayekujua haundanganyi chochote kile. Mwanaume una ulimi mzito kama mtoto unakunywa uji wa magimbi wewe. Ah, wapi? Mimi we, yani kipindi kile na kuimbisha tu mtoto wa mzee Ramadhani mpaka unashindwa kabisa kulala bila kuja barazani kwetu. Walikuwa wanakuandikia tu, nadhani kwamba eti mimi sijui. Rafiki zako walishaka niambia kwamba na wewe ndio ambaye umemfanya Abduli awe na ulimi mzito tu kwa wanawake. Alafu eti unajiuliza eti kalisi nini kwako? Hebu twende ndani hapa, nje kuna baridi tu, utaanza kukohoa tu usiku hapa wewe. Ah, tatu. Wewe, mimi. Twende ndani huko bwana. Nimesema acha maneno yako hapa. Unataka kabisa uniache mjane hapa nikiwa bado mdogo hivi? Hapo ndo unaponikosha mke wangu. Twende basi nikadeke mie. Miaka zaidi ya 35 kwenye ndoa, lakini namna walivyokuwa wanapendana wa watu bwana, unaweza ukadhani kwamba wameanza kupendana jana. Yaani kama mimi na mke wangu tu. Tuna miaka ya kutosha kwenye ndoa lakini kuna watu Mungu agawe amewabariki sana bwana. Mzee Kaisi na mkewe Tatu binti Ramadhani walikuwa wamebarikiwa kuwa pamoja wakiwa chini ya dunia hii kwa muda mrefu sana. Jamani, kama naona baraka zangu vile. Waida hakwenda mbali bwana. Alikuwa anawachungulia wazee hao mpaka walipokuwa anaingia ndani. Ubaya Abduli hakuwa na simu. Hivyo ukitaka kumpata mpaka umvizie au muwe na ahadi ya kukutana. Alingoja kwa dakika zaidi ya 30, alimuona Abduli huyu anarudi hapo kwao. Na yeye hapo hapo akajitokeza na kwenda kusimama getini. Abduli alishangaa kumuona Wahida leo kaja amevaa kanga nyepesi kama hiyo na t-shirt ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kifua chake kilichosimama dede. Da, Wahida, anyway Wahida, nini kile ambacho unanifanyia ustazi kama mimi? Wahida alisikia sauti ya Abduli ikitokea nyuma yake alipotaka kujifanya kuondoka. Wahida alikuwa na kiuno kidogo kilichobeba makalio fulani hivi ambayo mwanaume yeyote yule akiliona tu hivi ndani ya kanga nyepesi kama hiyo lazima tu ameze mate, kikubwa tu awe rijali. Alijifanya kama hajasikia hivi, aliendelea kutembea tu akiwa anajitikisa kwa makusudi kabisa. Abduli alijikuta anamfuata tu mtoto wa kike. Nyumbani kwa kina Wahida palikuwa sio mbali, yani alikuwa akivuka barabara tu anafika kwao, ila alizunguka huku kwa kuwa alikuwa anapita kwenye kiza kukwepa macho ya watu. Waliachana hatua kadhaa, ghafla akatokea wahuni mbele wakamsimamisha Wahida. Abduli hapo hapo alisogea kwa kasi. Oya vipi bwana, unafanya nini hapa? Na mtoto wa kike, hebu kaa nyuma hapa. Abduli alisukumwa, alafu Wahida akavutwa nyuma ya mbabe mmoja hivi. Kilichomolewa kisu kimoja kirefu kikashikwa kiubabe ubabe hivi. Abduli aliwatazama sura zao zilikuwa ni ngeni moyoni, alifurahi sana kwa sababu hakupenda sana kuwapiga vibaka wa pale mtaani. Wengi walikuwa ni marafiki zake wa utotoni ambao Baadaye walimuacha. Potea hapa kunguru wewe, au unatamani nyama za watu tu na hauwezi kabisa kwenda buchani wala kuchinja kuku. Jamaa alimtishia Abduli ambaye alirudi nyuma kwa kasi kisha akatulia. Yule mwingine bado alikuwa amemkamata mkono kwa nguvu Waida. Waida alitaka kupiga kelele, alipigwa kofi moja kavu kweli kweli mpaka akatulia ghafla. Ile sauti ya kofi alilopigwa Wahida alafu mbele ya Abduli ilimshtua sana. Alimpenda sana huyo mwanamke. Kupigwa mbele yake lilikuwa ni kitendo kibaya sana ambacho hakutamani kukiona hata mara moja. Wewe kichaa, hebu potea hapa mara moja, mbona unataka tumwage damu sisi? Unajua maana ya kumwaga damu wewe au unajilopokea tu? Abdul alimjibu mtu huyo na kumfuata. Jamaa alikuwa na kisu mkononi, alijiamini, alimsogelea Abdul. Mtu huyo bila hata kuogopa. Alimjua kama mzurulaji tu, hilo ni kosa kubwa sana. Alikuwa na kidharau kitabu kwa kutokana na jeraha lake tu la nje. Alijaribu kumtishia Abduli kile kisu. Abduli alikwepa. Kisha akaachia ngumi kali sana kwenye mbavu za kibaka huyo. Jamaa alipata maumivu makali sana mpaka akapiga goti na kuachia kile kisu kisha akashika mbavu zake. Mwenzake alivyoona hivyo, akachomoa panga akamfuata Abduli. Alijaribu kumshambulia kulia kushoto lakini alikosa. Alichotwa mtama wa nguvu, alizunguka na kudondokea tumbo, ule mkono ulioshika panga akaulalia. Akapata maumivu makali sana ya kuteguka. Wote walikuwa chini wakiugulia maumivu, mmoja mbavu mwingine mkono. Waida jicho lilimtoka kuamini kama Abduli alikuwa amewapiga vibakao kirahisi namna hiyo. Alimkumbatia kwa nguvu zake zote. Jamaa waliokota zana zao na kukimbia wakimwahidi Abduli watarudi kulipa kisasi. Kwani ulikuwa unaenda wapi na wewe usiku wote huu? Abduli alimuuliza Waida ambaye kumjibu chochote alimpa busu moja zito mdomoni na kukatisha maswali yote. Kichochoro kilikuwa hakina kiza sana, ila ukizama kwenye denda na Waida alivyokuwa amemzamisha Abduli, hauwezi kabisa kukumbuka kama kuna watu watapita na kuwaona. Abduli hakuwahi kupewa mambo haya na Wahida hapo kabla, ila kwa sasa hakutaka kuwaza. Dakika 20 wakibadilishana mate zilitosha kabisa kufanya joto la mahaba kupanda mwilini mwao. Kila mtu alikuwa anawaza kichwani mwake waende wapi wakakate kiu ya mapenzi. Walikuwa ni wapenzi wa tangu utotoni. Hebu tuende kwa Majuni pale leo, hapana, sitaweza kuvumilia. Abdul alimshika mkono Wahida. Walikula chocholo wakapita kwenye vichochoro wakifuata nyumba ambazo hazikuwasha taa nje mpaka wakafika kwa Majuni. Ilikuwa ni nyumba ya wageni wenye hadhi ndogo. Ukimtazama Abduli alivyokuwa amevaa suruali ya kawaida na zile ndala zake tu za tofauti tofauti, unaweza ukadhani kwamba asingeweza kulipa. Mlinzi wa geti alitaka kuleta mdomo, lakini haraka sana kazibwa mdomo kwa shilingi 5,000. Akawaruhusu akaingia ndani. Walipofika mapokezi walikutana na Kizingiti Smith ambaye ndo yule muhusika wa kutoa vyumba kwenye nyumba hiyo ya wageni. Aliweka ukuta. Wala haikuwa kweli kwamba vyumba vilikuwa vimeisha. Smith alikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wameshatumia pesa nyingi kumpata Wahida, lakini hawakupewa mzigo. Leo jamaa wa ovyo ovyo tu pale mtaani kaja na mtoto wa kike, tena hakuwa na nguo nyingi. Yaani ni kama kabichi ambayo kila ukitoa maganda unakutana na ganda jingine. Alikuwa amekuja kama jodiguba, yani strawberry. Unaosha tu halafu unakula. Hamna kumenya maganda. Bro, leo weekend vyumba hamna bwana. Nimechelewa hivi sasa tu, yani vyumba vyote watu wamewahi. Na hapa sitaki kabisa kelele, watu wamepumzika na wengine wanafanya mambo yao. Jamaa alikaza na kutaka kumbania Abdul. Hakumjua Abdul alikuwa ni mtu wa namna gani. Alimtazama jamaa usoni akagundua kwamba alikuwa anadanganya. Akatabasamu. Mimi ningepiga mtu mjue. Hivi unajua? Ngoja niache bwana. Tukutane kwenye sehemu ya ngapi? Ya 8. Tuone mzigo uliliwaje. Watu wanaanza hata vichakani huko. Sio wamesema leo ni leo, hamna kuvusha hiyo halali ya mchina hiyo. Lazima mzigo upigwe. Yaani mtu kakubali alafu mtu mwingine ambaye anakuja kuleta usiku hapa wakati kuna taa zimewashwa. Tukutane sehemu ya 8. SMix hapo ipo. 0677062012 ukija kule unaipata. Sehemu ya 8 mpaka mwisho kabisa. Kuna msimu wa pili, kuna msimu wa 3. Burudani lazima iendelee. Tukutane huko.